Serikali ya CCM tukiruhusu endelee, itaendelea na giriba za kuibaka demokrasia na kuwafanya Watanzania waendeshwe kwa remote control ya matamko. Na kuthibitisha hili, ndio maana uchaguzi huu, vitisho vya waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola, DCI. Hebu fikiria, DCI naye anatoa vitisho kwa sababu gani? Uchaguzi wa kwanza ambao wanasema wanaandaa vizuri, wenye matatizo kuliko chaguzi zote zilizopita. Nini msimamo wa chama cha ACT Wazalendo kufuatia hayo? Kwanza tunasema uchakato wote ufutwe uanze upya. Tukitaka kutenda haki kweli kama anavyodai Jafo, inabidi ufute mchakato wote uanze upya. Na nini kikusudiwe? Kwa hiyo waahirishe tarehe, hamna uchaguzi. La kwanza, zitungwe kanuni mpya sasa ambazo zinaondoa hayo masharti ambayo amesema yameyafuta, ili watu wote waliokuwa na sifa hizo mpya za kanuni mpya waweze kuingia kwenye mchakato kuweza kugombea. Na kanuni hizo zifanyike kwa maridhiano na makubaliano na wadau wote na hususan vyama vya siasa. Na ili uchaguzi sasa, baada ya hatua hiyo, iundwe kamati huru ya kusimamia uchaguzi ambayo itawahusisha wadau wote na hasa vyama vya siasa, na usisimamiwe sasa na TAMISEMI ambayo haina uhuru wala uwezo wa kusimamia uchaguzi huu, kwa sababu TAMISEMI ishaambiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kimsingi ndio waziri wa TAMISEMI, kwamba msimamizi yoyote, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ambaye katika eneo lako utatangazwa ushindi kwa wapinzani hana ajira, hawezi kufanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo lazima tuwe na chombo huru, kamati huru ya kusimamia uchaguzi chini ya TAMISEMI. Waziri Selemani Jafo aitishe kikao cha pamoja cha vyama vya siasa ili aweze kuweka utaratibu wa makubaliano na maridhiano namna gani ya kuendelea kusimamia mchakato huu kwa haki. Na kwa namna nyingine na kwa mara nyingine, kama tumefanya mara nyingi, tunatoa wito kwa vyama vyote vya siasa kutumia nafasi hii kuwa na msimamo wa pamoja na kukaa pamoja, na sisi tuko tayari kusimamia kikao hicho cha vyama vyote vya siasa ili kutoa tamko la pamoja la kudai tume huru ya uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi huu na chaguzi zinazoendelea. Tusipofanya hivyo, ubakaji wa demokrasia, giriba na uminywaji unaoendelea sasa na CCM wa kuendelea kujihalalishia kwa ushindi wa goli la mkomo utaendelea milele yote. Chama cha ACT Wazalendo kinaitaka serikali ya awamu ya tano ijitathmini kama utaratibu huu wa ubakaji wa demokrasia, wa uvunjwaji wa katiba na sheria ya vyama vingi vya siasa vinavyotoa uhuru kwa vyama vya siasa kufanya siasa itaweza kuendelea nao na halafu ikatunza amani ya nchi yetu ambayo kila wakati wanajitanabaisha nayo kwamba ni tunu ya taifa inayotokana na wao wenyewe. Wafanye tathmini. Hivyo Watanzania watafika mahali waendelee kuheshimu utaratibu huu tu. Mwisho, tunasisitiza msimamo wetu wa chama cha ACT Wazalendo na kuwataka wanachama wetu wote nchi nzima kwamba waendelee kuandika barua za kujiondoa kwenye uchaguzi rasmi kwa mujibu wa kanuni mpaka hapo mapendekezo yetu hayo tuliyoyatoa yatakapokuwa yamekubaliwa na kutekelezwa. Maamuzi ya kujitoa kwenye uchaguzi yamefanyika kupitia kikao halali cha chama, hayawezi kutenguliwa na matamko haramu ya Waziri Jafo hata siku moja. Hiki ni chama, ni taasisi, kimeundwa kwa mujibu wa sheria, kina utaratibu wa Na kwa nini hatukusema tangu mwanzo? Nadhani wote ni mashahidi. Huu wakati mchakato unaanza, waziri wa TAMISEMI alisema hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa kupeleka draft ya kanuni hizi kwenye vyama vya siasa na vyama vya siasa vitoe maoni yao, na baada ya kutoa maoni kuitishwa kwa kikao cha wadau wote kukubaliana, na alifanya hivyo na akatuita Dodoma. Baada ya kuchukua maoni alisema baada ya kuyajumuisha na kutengeneza sasa ile draft ya mwisho atatuita kuridhiana. Ndicho tulichokipendekeza. Hawakufanya hivyo. Hicho kikao cha mwisho hakikuitishwa, na kilicho hakuitishwa kwa sababu mapendekezo yaliyotolewa na vyama hayakuzingatiwa. Kwa hiyo akachapa. Nadhani mwisho wakati anatoa kanuni hiyo Dodoma kuizindua, alitamka wazi, tuliona hatuna sababu ya kuitisha wadau wengine kwa sababu ni uharibifu wa fedha, kanuni iko tayari na nzuri sana. Kwa hiyo tulikuwa hatuna mlango tena wa kulalamika. Sasa ungeweza ukafikiri kwamba tungetoa pale mwanzo. Ndugu zangu, Watanzania wangejuaje huu udhalimu na rafu hizi? Kwa hiyo tulijua, tukaona twende nao, watajukua wenyewe. Tumekwenda nao, wamefanya giriba zote na ujinga wote.
Saa ya mwisho waliposhutuka ndio wamekimbia. Sasa kimsingi ameshafuta kanuni. Kafuta kanuni. Yale masharti yanayoondoa sifa za kugombea yote kayafuta. Kwa hiyo sasa kila mtu, hata mlevi wa bangi anaweza kugombea. Sasa tuna kanuni gani? Sasa wale wengine ambao zile kanuni zilitubana kwamba hatuwezi kugombea, tunapata haki gani? Kwa hiyo ndio maana tunasema kama wanavyosema Waswahili, mahakama wanasema mahakama inapotoa hukumu inataka kutoa hukumu na ushahidi uliothabiti. Sasa tumefikisha Watanzania kuona ushahidi uliothabiti kwanza kwamba serikali ya CCM ni giriba, ni hujuma, ni kila kitu. Kwa hiyo sasa mpira uko kwao.